Yes, uhabari gani mwana michezo mwenzangu, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo tumekuandalia hapa katika siku ya leo, na katika meza yetu ya matangazo imesheheni taarifa nyingi kweli kweli. Basi cha kukusihi ni kwamba tamba nasi katika dakika zote tutakazoketi hapa tupashane na kujuzana yale ya kimichezo hasa katika bara letu la Afrika. Kama tunavyojua kwamba Young Africans alishuka dimbani jana kuwavaa JS Kabylie, lakini kabla ya hapo na baada ya hapo kumekuwepo na matukio mengi ambayo wakifanyiwa vurugu Young Africans. Basi tamko tayari limeshakwisha kutolewa na Kafu, nini walichokizungumza na nini kitawakuta JS Kabylie kutokea wakati ambapo wanawaweka airport Young Africans, lakini hata wakati wa kutamatika mchezo wao waliwafanyia vurugu wakati wa kutoka uwanjani. Ebana, taarifa zote tunazo zimesheheni utamu kweli kweli. Ni kwa kwamba enda nasi katika wakati huu hapa mwanzo wa taarifa hii mpaka mwisho ili uweze kujua undani wa taarifa kamili. Lakini kabla hatujasonga mbele, ni kukaribisha kwa wakati mwingine, karibu na tuzitazame taarifa hizi kutoka HNT Media hapa. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo, kuna kufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea hapa kila siku, kila wakati. E bana, kama tunavyojua kwamba Young Africans walisafiri kutoka Tanzania kuelekea Algeria ambako walikwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ambapo walicheza mechi ya pili kutoka toka waanze kundi lao ambalo limesheheni vilabu vikongwe na vilabu vigumu kweli kweli, bila kuwaweka kando National Ahly, Young Africans, JS Kabylie na AS FAR Rabat kutoka Morocco, likitajwa kuwa ni kundi la kifo. Lakini Young Africans mpaka sasa anaonyesha ubabe na anaonyesha ukomavu na amesimama strong kweli kweli katika kundi hilo akiwa nafasi ya pili na pointi zake 4, akishinda mchezo mmoja nyumbani na kutoa sare moja ugenini, akiongozwa na National Ahly ambaye mechi ya kwanza alipata ushindi wa bao 4, mechi ya pili akadraw 1-1. Hivyo Young Africans anakuwa wa pili juu ya National Ahly mwenye magori mengi, lakini pointi ni sawa. Katika grupu hilo anayevuta mkia mpaka sasa ni JS Kabylie ambaye yeye amepoteza mechi moja na kudraw mechi moja, akiwa sambamba na AS FAR Rabat ambaye amesuru mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, ila tu ni kwamba JS Kabylie alifungwa mabao mengi. Bana, sasa CAF hatimaye wameshakwisha kutoa tamko lao juu ya kila ambacho kilikuwa kinadaiwa kuwa wamekifanya JS Kabylie kutoka mwanzo wa safari ya Young Africans walipofika katika nchi hiyo ya Algeria. Kikawaida kwamba timu mwenyeji inatakiwa kuwapokea airport na kuwaletea usafiri na maandalizi mengine ambayo inatakiwa uyaandae, lakini kitu ambacho ni cha kushangaza kwamba Young Africans mara baada ya kufika katika uwanja wa ndege airport hapo Algeria ni kwamba alibaki pale kwa muda wa masaa 4, kitu ambacho kiliwafanya kucancel ratiba yao ambayo walikuwa wameandaa session moja ya mazoezi katika siku hiyo ikapelekewa kukanseliwa na kutokana na kupotezewa muda ama kuwekwa airport kwa muda mrefu. Lakini haijaishia hapo tu, ni kwamba kabla na baada ya mchezo tuliona vurugu zikifanyika ndani ya uwanja hapo ambapo Young Africans walikuwa wameshuka dimbani kuwavaa JS Kabylie katika mchezo huo wa kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo vurugu zilionekana wakitupa makopo ndani ya uwanja na Hivyo wakiwatupia wachezaji wa klabu hiyo ya Young Africans. Bila kusahau tukio moja ambalo limenukuliwa na CAF, wamelikemea vikali sana tukio ambalo mashabiki wa JS Kabylie walimtupia golikipa wa klabu ya Young Africans Djigui Diarra, walimtupia makopo na kuhatarisha amani yake katika lango la timu hiyo ya Young Africans, kitu ambacho sasa CAF wamechukua hatua dhidi yao na hukumu inakwenda kutolewa juu ya makosa haya ambayo wameyatenda katika mrorongo mzima wa mechi hiyo. Lakini si hivyo tu, katika kundi hilo hilo, kundi B, mechi nyingine ya National Ahly wakikaribishwa na AS FAR Rabat. Mechi hiyo nayo pia imekuwa na mauzauza, ikitajwa kwamba ndani ya uwanja kilirushwa kisu, kitu ambacho kiliwafanya kuwapotezea pia amani na utulivu wachezaji wa National Ahly, kitu ambacho pia bado CAF wanakiangalia kwa jicho lingine la pili. Huenda kwamba AS FAR Rabat pamoja na JS Kabylie huenda wakakutana na rungu zito la kufungiwa mashabiki wao kuingia katika mechi zilizobaki za ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na kufanya makosa hayo ambayo yalihatarisha amani za wachezaji na ambayo yalikuwa ni makosa ambayo kikanuni na kisheria za CAF yamezuiwa. Kitu ambacho mataifa mengi ya magharibi kwa maana ya mataifa ya Waarabu mengi huwa wanafanya hivyo ili kuwaondoa wachezaji kisaikolojia na kuwafanya waogope ili kwamba wao waweze kupitia opportunity hiyo na kufanya madhara makubwa ama kuwafunga kabisa. Lakini hicho kitu kwa upande wa Young Africans kiligonga mwamba kutokana na kwamba sababu zote walizofanya, lakini bado waliweza kujilinda na waliweza kushikilia bomba mpaka mechi hiyo ikitamatika kwa suluhu ya bila kufungana, kitu ambacho kiliwafanya Young Africans kusonga mbele zaidi katika grupu hilo wakijikusanyia pointi 4 na goli lao moja katika mechi mbili ambazo zimechezwa. Lakini congratulations zikipelekwa kwa kipa wa klabu ya Young Africans Djigui Diarra ambaye alifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba anaifanya kazi yake vyema kabisa na kazi iliyotukuka, bila kumsahau Duke Oga Abuya ambaye pia naye amefanya kazi kubwa, lakini hali kadhalika bila kumsahau Ibrahim Bek ambaye kwa siku ya jana alikuwa na mwenendo wake mzuri kabisa na watu waliamini kwamba miongoni mwa wachezaji hao watatu mmoja ataibuka man of the match kutokana na kwamba wamefanya kazi kubwa sana. Duke Abuya, Djigui Diarra pamoja na Ibrahim Bacca wakifanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha wanatimiza majukumu yao hapo katika klabu ya Young Africans. Bana, bado tunafuatilia kwa ukaribu kabisa hukumu ya CAF juu ya hichi ambacho kimetajwa kufanyika katika uwanja wa mechi hapo Algeria katika mechi hii, na kabla ya hapo matukio yote CAF wameyapata, na basi hapo kamati ya kuangalia makosa hayo inakaa na itakuja kutoa hukumu yake, lakini hukumu ambazo wanaweza wakazipata juu ya makosa ambayo wameyafanya ni pamoja na kufungiwa wasiwe na mashabiki katika michezo iliyobaki ili kutoa sintofahamu ambayo ipo inayoendelea mpaka sasa. Endelea kufuatana nasi katika updates zijazo. Langu jina naitwa Dio na hii hapa ni HNT Media. Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram tutatupata kwa jina la HNT Media Sports TZ, hapo tuweza kupata taarifa zetu, lakini TikTok tutatupata kwa jina la HNT Media TZ, pia tuweze kutupata na kupata taarifa zetu ambazo tunakuandalia kila siku kila wakati. Hii hapa ni HNT Media na mimi ni Dio. Bye bye.